Haleluya, watu wa Mungu, ninamshukuru sana huyu Mungu, ninazishukuru sana ibada tunazoendelea nazo. Ni kweli nimekuja kumshukuru Mungu, yani nimekuja kutoka ushuhuda fulani ambako namna alivyonitengenezea mazingira ya kujifurahia mimi mwenyewe. Haikuwa kawaida mimi na familia yangu kukaa siku kama siku 6, wiki, mwezi hadi mwaka bila kuugua wala bila kwenda kuchukua vidonge hospitali wala wapi. Haikuwa vyepesi sana. Lakini ninazungumza hili jambo, imewezekana kwa msaada wa Mungu, imewezekana kwa ibada, imewezekana kwa maombi ya mara kwa mara. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana huyu Mungu. Mimi haikuwa vyepesi kabisa, lakini kwa jinsi ambavyo nimeamua kujitiisha kwa mtu ili anielekeze namna ya kuishi, namna ya kuishi. Mimi nilikuwa ni mtu mubaya sana huko nyuma, nilikuwa ni mtu mkorofi sana huko nyuma, nilikuwa ni mtu niliokuwa sipendi kuishi na familia vizuri kwa amani, lakini kwa sababu nimeona huko hakuna faida, ni hasara tu moja kwa moja, maana yote hayo niliyoyafanya yakapelekea watoto wangu kuugua. Wameugua homa za mara kwa mara, wameugua hadi vifafa wakaviugua ambavyo vilikuwa viponeki. Nimefanya kwa kila namna ili waweze kupata tulizo kutumia dawa zozote za kila aina, lakini haikuwezekana. Mungu saidia, yani pona pona yangu mimi ninasema mimi pona pona yangu maisha yangu kuwa hivi ni baada ya kuwa ndugu yangu ambayo nimekutana naye hapa Nyakanazi, ambao tukujuana, ambao nilikuwa tayari sina mpango wa kuja kujuana, ambao tulikuwa tunajuana na roho nifanya nihame, baada ya kuwa ameshanisaliti, anikaja kumpata ndugu yangu ambaye kidogo amejidhabihu kwa Mungu. Yani maisha yake ameyakabidhi kwa Mungu japo kwa ni kijana. Nimekubali kuwa chini yake, amenielekeza mambo kadha wa kadha, pamoja na kuwa kwamba huko nyuma nikaja nikayapuuzia, ndio maana nikapata kipigo cha magonjwa, watoto wakaugua, mimi mwenyewe nikaugua madonda ya tumbo, vile vile familia ikaanza kuwa na shida, nikaanza kuwa malaya, nikaanza kupata shida huko mitaani. Kwa kweli nikaona hapana, yale aliyokuwa akinieleza na maisha aliyokuwa akiyaishi yeye pengine yalikuwa ndio maisha ndio atakao niishi mimi. Ikabidi nirudi. Mimi ninamshukuru sana Mungu alivyonivuta kuja kwenye kundi lake aliliomo yeye. Kundi lake ikawa ni kundi la kuelekezana namna ya kuishi vizuri, kuishi kwa haki, kuishi bila kumkosea mtu, kuishi bila kumuudhi mtu, kuishi kwa matendo mema yanayomtukuza Mungu, yanayowabariki na wanadamu wanaokutazama. Kwa kweli mimi ninamshukuru sana huyu Mungu. Nilikuwa na madeni kadha wa kadha huko nyuma, ndio yaliyokuwa amenipelekea pengine niwe na mawazo sana, pengine nianze kufanya vitu vya hovyo, lakini baada ya kuamua na baada ya kuniona yeye kwamba nimeamua kufanya ibada na nimeamua kuwa chini yake, akaamua kuniita yeye mwenyewe ili anipe ushauri namna ya kuyalipa yale madeni, yani anipe namna ya kutoka kwenye ile shida. Akanieleza kweli. Ninamshukuru Mungu, japo kuwa ilikuwa sio rahisi, ilikuwa sio rahisi mtu wa Mungu kutiishwa, yani kukalishwa chini na mtu kukwambia fanya hiki na hiki na hiki, usipofanya hivi na hivi hauwezi kuendelea na wokovu huu. Lakini ninamshukuru sana huyu Mungu, japo kuwa ilikuwa ni ngumu kumuelewa kwa pale, nilienda na kiburi, nikawa nimefura moyoni, nikawa nimepata hasira, itakuwaje nikemee, itakuwaje niambie mambo kama haya, ameambiwa na yeye akaja kuniambia kwa nini? Lakini mtu wa Mungu kwa kweli ilikuwa vile, lakini baada ya kuendelea na ibada na maombi, ibada, maombi, kazi, nikaona inawezekana, nikaona inawezekana.
Kwa sababu mimi mwenyewe nikaanza kuwa na hofu ya mtu yule, nikikutana naye anaonidai nakuwa na hofu. Hapana, nikaona hapana, ngoja nianze moja baada ya jingine. Nilipopata kazi nikasema hili naanza nalo, ikabidi nimalize deni. Nilivyomaliza, mbona nilikuwa amani sana moyoni mwangu, nilikuwa na amani, nilikuwa na furaha, mbona? Nikaanza kuyakumbuka, kumbe alikuwa ananitengenezea mazingira ili kusudi mimi niishi maisha mazuri, sio yeye aishi maisha mazuri, hapana, mimi niishi maisha mazuri. Kwa kweli ndio maana sasa leo nimemshukuru sana Mungu. Leo ni siku ya ibada, siku ya Jumapili. Nimemshukuru sana Mungu kwamba sasa hivi naendelea vizuri, naendelea vizuri sana kabisa, sana sana sana. Sasa hivi mimi na watoto wangu tunafurahia, hatuugui sana, hatuugui mara kwa mara tena, hatuugui kabisa. Tunafurahia sana. Nikiangalia mke wangu sasa hivi nafurahia kabisa, maana hata sasa nikiamua jambo fulani ambalo analiona kwamba hili liko vizuri, wala hana wasiwasi na jambo lolote ambalo tutakaoliamua. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameshaona kwamba nilikoelekea ni mahali penye kufunzwa. Nimefundishwa, japo kwa nilikuwa na wazazi ila hawakuweza kunifundisha kama jinsi ambavyo nilifundishwa kwenye hizi ibada. Lakini hapa pamenifundisha, nimeelezwa namna ya kuishi, nimeelekezwa namna ya kuwatii, nimeelekezwa hata namna ya kuwasalimia. Mimi nilikuwa na kiburi, sikuwa hivi. Mtu wa Mungu, mimi sikuwa hivi, lakini namshukuru sana Mungu aliyotengenezea njia, namna ya kuishi, namna ya kuvumilia, namna ya kusowaumiza watu. Namshukuru sana huyu Mungu. Hata sasa ninaendelea kujiamini kwa sababu na wokovu tunaoendelea nao na mafundisho tunayoendelea nayo. Mimi namzidi kumshukuru sana huyu Mungu kwa sababu haikuwa rahisi sana, haikuwa rahisi sana. Mimi huko nyuma nilipokuwa bado niko kwenye upaganini, japo kwa nilikuwa na sali Anglikana, mimi nilikuwa mzee wa kanisa huko, lakini nilikuwa nafanya mambo ya ovyo. Nilikuja nikapata kaele, nikasema yawezekana nikinunua video inaweza kuwa ndio tulizo yangu ya moyo ya familia yangu ikatulia. Nikanunua kabufa, iliweza kuwa ndio tulizo yangu, kumbe ni kuongeza maumivu ndani ya maumivu mengine. Kaanza kuangalia visizoni, kuangalia vimiziki vya watu ambao wako uchi, kumbe haikuwa ndio kusudi yangu. Kumbe kusudi yangu inabidi nikae chini ya mtu anielekeze ili niishi namna ambavyo Mungu anahitaji sisi tuishi. Kwa sababu Mungu hakutuumba sisi tuishi kwa mambo ya hovyo. Alituumba ili tufanikishe vitu ambavyo vinaweza vikawavutia na watu wengine, ili kumkiri kuwa Bwana ndio Mwokozi wa watu wengine. Kwa sababu sisi ambao tumeshapona, natakiwa na wengine sasa waweze kuyajua kuwa haya mafundisho tukiyaendelea kuyasikiliza, tukiendelea kujiitisha kwa mtu, nasi tunaweza tukawa kama hao ambao wameshapona. Ninamshukuru sana Mungu, japo kuwa niliyapata yale ambayo nimeyazungumza kwamba video sijui bufa sijui nini. Nilipoendelea na ibada, ninapokuja kwenye ibada kwenye Zoom, tuna ibada ya Zoom ya usiku saa 4 hadi saa 6 hadi saa 7 huko. Sasa tunakuja hapa, sauti inakuwa ndogo. Siku za ibada zenyewe, siku ya Jumapili tunakuwa na ibada ya moja kwa moja, sauti inakuwa ndogo. Nikaona hapana, hii bufa ndani inafanya kazi gani? Nyumbani kwa baba ndio kila kitu. Nikaona hapana, nipeleke kule kanisani ili tuendelee kusikiliza kwa hamasa kubwa zaidi, hadi tusikilize kwa sauti nzuri, ili kusudi kinachozungumzwa kule kambi kuu, baba akisimama tusikie sauti yake yenyewe kabisa ambayo imenyoka moja kwa moja kuja kututumbua sisi tuliokuwa wachafu, kutusafisha sisi. Nikafanya hivyo. Ninaona kabisa sauti ile ndio kuwa vizuri, tukaendelea kabisa. Nikaona moto unazidi kupungua, nikaona hapana, nilete betri. Kuna betri ambalo inaweza ikafanikiwa kwa sababu kwa mtumishi hapa betri ilikuwa imeshaisha nguvu. Nikasema mimi hili kwangu linaweza kufanya kazi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mwanga tu, maana huduma kubwa tunaitegemea kanisani, mahubiri, vitu vingi sana tunavitegemea kanisani. Sasa huku hatakiwa papungukiwa na kitu chochote kile ambacho sisi ndani mwetu kipo. Ikanilazimu ile betri nilete hapa, tukaendelea nalo kabisa. Tunaona kabisa ukuu wa Mungu unaenda kuwa nasi, maana tunazidi kufanya vitu kama hivyo, tunazidi kujiona kabisa furaha ndani ya mioyo yetu, watoto wanazidi kupona, tunazidi kuona kabisa watoto wanazidi kuwa Na amani kabisa, kwamba hii amani ndiyo takiwa sasa familia yoyote ile iishi. Isiishi kwa marumbano, isiishi kwa kuvurugana. Wakati mwingine mnaweza mkaishi kwa kuvurugana, wakaanza kuua watoto kwamba mmerogwa, kumbe nyewe ndio mmejiroga tu kwa sababu ya maneno machafu mnayozidi kuyaongea ambayo hayafanani na sura zenu. Nyie mmeshakaa vibaya tu, mmeshajirani wenyewe. Kumbe hatukutakiwa tuishi hivyo. Tuitakiwa tuishi kwa upendo, tuelekezane kwa upendo. Ndio maana mimi namshukuru sana huyu Mungu alionipa mtumishi ambao ni Joshua. Ni watu wamo wengi wamesoma vyuo vya Biblia, wamesoma madigrii, lakini haikuwezekana kutukomboa sisi. Amekuja kupatikana mtu ambaye pengine hajasoma, ambaye pengine labda amefikia darasa la 7, elimu yake ni ya kawaida tu, lakini ndio sisi yuko anatuelekeza namna ya kuishi. Sasa hivi tunaona kabisa tumeanza kuona furaha kabisa, tunaanza kuona kabisa furaha. Mungu ni mwema kabisa, tumeona kumuona kabisa Mungu mwingi sana ndani mwetu. Mpaka sasa ninaweza kufunga siku hadi siku. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya wema wa Mungu. Sasa hivi sisikii madonda ya tumbo, nilikuwa nauma madonda, sasa hivi siyasikii. Yaani mpaka sasa ninapozungumza tuna mfungo wa siku 40. Mtu wa Mungu, tunaelekea kabisa kumaliza kabisa siku hizo. Sijasikia shida yote kwenye tumbo wala madonda wala nini, hapana. Hapana, hapana kabisa. Ninamshukuru sana huyu Mungu anaozidi kutupa siku uzima siku hadi siku. Kwa kweli mimi namshukuru sana huyu Mungu, na ibada tunazoendelea nazo ninazidi kumshukuru sana Mungu. Kwa kweli mimi Mungu ni mwingi sana kwangu. Namshukuru sana Mungu na ninazidi kusema Mungu anisaidie niendelee kuifanya akili yangu kuwa haina chochote, yaani iendelee kujitisha kwa mtu mwingine aliyosaidika, aliyopata yaliyo mengi, aliyoona mengi ya kumkwamua yeye, nami anikwamue kupitia akili yake. Maana mimi akili yangu silishindwa, akili yangu ilishindwa. Kwa hiyo inatakiwa niwe chini yake, anifanikishe vitu ambavyo yeye amefanikisha kwa maisha yake, ameyaona kabisa kwamba kwake ameyaishi maisha mazuri.